Wa innaka la'ala khuluqin adhim wa kana fadlullahi alayka adhima wa rafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsifu sana katika Qur'ani. Alimsifu kwa sifa nyingi, kwa majina mengi, kwa cheo kikubwa aliokuwa nao. Hata wanazuoni wakachunguza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ziko katika Qur'ani na aya zilizomtaja Mtume na kumsifu Mtume karibu aya 2000. Aya zote za mswafuni ni 6000 na yani 6000 na kitu, lakini aya zilizomsifu Mtume ni aya 2000. Mzee wangu alizifuata akasema aya zilizomsifu Mtume wazi wazi, yani ziko wazi aya 435, lakini aya ambayo kwamba zimemshiria na kumsifu Mtume ni Qur'an yote imemsifu Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Ndio hata yule mmoja mshairi wa Misri akasema, sirrul wujudi Muhammadun hal fil wara man yajhadu Qur'an rabbika kullu bika yahtati wa yumajidu, yani siri ya ulimwenguni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, uko mwenye kupinga? Qur'an rabbika kullu bika yahtati wa yumajidu, Qur'an yote yamsherehekea Mtume na yamsifu Mtume na mtukuza Mtume. Sasa Mtume Qur'ani 6000 ikawa thuluthi moja ni za kumsifu Mtume na kumtaja Mtume. Na katika sura kuna sura ambazo zikiwa takriban karibu sura 25 zote zimeanza kumtaja Mtume. Sura 25 zote zaanza kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna na sura ambazo sura 20 zimemalizia katika kumtaja Mtume na kumsifu Mtume. Kwa hiyo sura 25 zimemtaja Mtume, sura 20 zimemaliza sifa za Mtume, na Mtume ametajwa takriban aya 2000 za mtaja Mtume. Na Mtume alikuwa na masahaba wake maalumu, kazi yao ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل.
Tena walikuwa ni mashuara, walikuwa mabingwa kabisa, akiwa Hassan bin Thabit, akiwa Kabi bin Zuhair, akiwa Abdullah bin Rawaha na wengineo tena, ambao wote walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimsifu kwa mashairi. Na ndio mzee wangu akasema, kwa kuwa hakuna sahaba yote ila alimsifu Mtume ama aliyeko mahali Mtume akisifiwa, ima yeye mwenyewe amemsifu au alihudhuria jalsa, kikao ambapo Mtume alisifiwa.
اللهم صل وسلم.
Na Mtume alikuwa akimwekea Hassan bin Thabit mimbar, ile mimbar ya siku ya Juma, akimwekea Hassan na akisimama pale, kana yaqumu alayhi qaima, akisimama na huko akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine akimsifu Mtume na mara nyingine Mtume akiambia watukane wale ambao ni mushrikini. Na Mtume akasema kwa kuwa Jibrili yuwampa nguvu Hassan bin Thabit, maanafa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, madamu wamtetea Mtume. Yani Jibril akimpa power Hassan bin Thabit alipata super power ya kumsifu Mtume kutoka kwa Jibrili. Yani Jibrili akimtia nguvu, akimpa mashairi ya kumsifu Mtume, mara nyingine mtu anaweza kupata yale ile super power sana Jibril. Sana Jibril alikuwa na super power kubwa sana. Hata wenyewe sema katika kisa cha Nabii Musa na Firauni, sana Jibril alikuwa mpanda farasi. Farasi ule sana Jibril alikuwa ni mwanamke. Basi akawa ule farasi akikanyaga katika mchanga kwa miamanyasi, yani alipokuwa na power sana Jibrili. Na katika waliomsifu Mtume mmoja ni mwanachuoni ambaye ni maarufu akiitwa Al-Imam Sharafuddin Abi Abdullah Muhammad bin Saidi Al-Busiri. Yani Al-Busiri ni katika mmoja ambaye alikuwa akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana walioko Misri.
Abu Abdullah Muhammad bin Said bin Hamad bin Abdullah As-Sanhaji Al-Busiri Al-Misri, asili yake kutokana na Morocco na kabila yake ni Bani Hamdun. Alizaliwa pambizoni mwa Dallas. Huyu katika siku ya Jumanne mwanzo wa mfungo kwanza, mfungo mosi, mwaka 608 Hijri, na mzee wake kwa mji wa Busiri, na ndio katika Busiri, na amesoma kwa wanazuoni wengi sana. Amesoma kwa Ibn al-Fatih, Abu al-Fatih bin Sayyid an-Nas, amesoma kwa Abu Hayyan, na amesoma kwa Izzuddin bin Jamal al-Kattani, mmoja katika makadhi ya Misri, na alikuwa hodari sana kwa lugha. Na aliposikia kuna mwanachuoni akiitwa Abu al-Abbas al-Mursi ambaye ni katika mashehe wakubwa waliosoma kwa Abul Hasan Shadhili, basi akaenda akajuana naye na akasoma kwake. Huyu alikuwa ni walii, alikuwa huko sehemu za Iskandaria, sehemu za Misri. Alikwenda kwake yeye akachukua ilmu, akapata baraka zake, akafanya urafiki na yeye, na zile baraka zake zikadhihiri kwake yeye na nuru zake akazipata, akapata dini, ilmu, kujitunga na wilaya mkononi mwake. Na Abu Abbas al-Mursi ni yule ambaye kwamba alisema kumpokea Sheikh lake, yani Abul Hasan Shadhili alisema lao tujiba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lao tujiba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfataini ma datu nafsi musliman, lao tujiba anni, yani lao kaziwa mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfataini ma datu nafsi musliman. Abul Hasan Shadhili asema lao akipepesa jito kama kumwona mtume ajitabu si Muislamu, yani kila kipepesa jito. Na huyu mwanafunzi wake Abul Abbas Mursi akasema hivyo hivyo, lao tujibani Rasul sallallahu tarfataini ma datu nafsi muslima, lao mimi nikapepesa jicho sikumuona mtume na kitabu si Muislamu. Abul Abbas al-Mursi ndio katika tarika Shadhili. Hata huyu Imam Busiri Muhammad bin Said al-Busiri ash-Shadhili, huyu tarika yake ilikuwa ni tarika ya Shadhili, na ametunga burda, na wengi wametunga burda baada yake, wametunga zaidi ya watu 300, lakini hawakumjia al-Imam al-Busiri. Watu 300 wametunga burda, lakini haikufanana na al-Imam al-Busiri. Tena na mashairi wakubwa wakaanza ili burda kuifanya tashtir na takhmis na tasbih na ta'shir, yani kuongeza, waliongeza biati mbili, waliongeza biati tatu, waliongeza biati nne, waliongeza biati tano, yani kutakele kuunganisha. Yani mathalan mitadhakuru jina Nabii sallam, kisha biati zake wengi. Na mwenyewe asema alianza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa bahati akapatikana na maradhi ya bardi, yani akapoza. Al-Imam Busiri Muhammad bin Said Busiri akapoza mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kushoto, akapata bardi. Akaona sasa jambo la kufanya nitunge kasida, niombe shafaa kwa hiyo kasida kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu anipe afia. Nikaona nitunge, nikaomba Mwenyezi Mungu, nikatawassal, na baada yake nikasoma kasida nini, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamsomea hii burda, alimsomea Mtume. Mtume basi akampapasa kwenye, asema Mtume akapapasa katika uso wangu kwa mkono wake mtukufu na akanipa kishali, yani akatuzwa, ndio ikaitwa burda. Hii burda ina majina mawili, tunaweza kuita burdai na burda. Burdai maana yake ni silma ziwili, hili ndio tartibu al-musiri, burdai maana kupoa maradhi. Sasa nini burdai? Maana burdai, poa maradhi, kwa sababu alikuwa mgonjwa akapoa. Kisha na jina lingine linaitwa burdatul madin, kishali au mstari wa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume aliponipapasa katika mkono wangu na mguu wangu, nilipoinuka nikaona mimi ni mzima. Nikatoka asubuhi, wala sikumjulisha yote.
Nilipofika njiani nikapambana na bwana mmoja katika muridi hawa, ule bwana akanisimamisha, Busiri simama. Akamwambia nani? Akamba uridu an tutiani alqasidata allati madahta biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye amemuona Mtume akamsomea Burda, Mtume akampapasa kwenye uso wake na mkono wake akapoa. Mwida asubuhi akaja akapambana bwana mmoja kama nisomee ile kasida uliyomsomea Mtume jana. Akamba kasida gani hiyo? Akamba ile uliyosoma alikuwa mgonjwa. Akaanza kumtajia nitadhakuri jirani huyo maskini wana. Akaanza ulijua vipi? Akasema jana nilikusikia ukimsomea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alifurahika sana, akachukua mstari au kishale akakutuza. Basi asema ikabidi sasa nimpe yeye ule kile kishale, yani alituza usingizini na akampa yeye. Sasa tunaona katika Burda, mbona soma Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Manake huyu aliposoma katika usingizi kumsomea Mtume ile kasida, Mtume alifurahika na akastaajabu, akamtume anakwenda rama namna hiyo. Alipofika fa mablaghu ilmi fi annahu basharu, alisimama akaanza tena kuendelea, yani alishindwa kuendeleza mbele. Mida Mtume akamwambia soma na ukamilishe. Akamwambia Rasulullah, sijapata misra mimi. Maana tunajua ule ubaiti upata sadri na misra, yani upande ukulia na kushoto. Kulia mata mitadhakuri jirani bi salami ndio sadru, misra mazata dama jarami mukhlasin dama, masala ya khawafi na khafi, masala mashairi. Mtume sallallahu alayhi akamwambia wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, yani yeye alipofika pa mablaghu la ilmi fi annahu basharu, yani mkomo wa elimu kwa Mtume ni binadamu, alishindwa kumaliza ubaiti, Mtume ndo akammalizia akamwambia wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Basi Busiri ndo akatia katika ubaiti huu kutabaruku na ubaiti wa Mtume, na ndio kwa sasa kila mahali ikisemwa Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Na Busiri ndiyo alikufa hapo Iskandaria mwaka 696. 696. Alizaliwa mwaka 608, akafa miaka 696. Takriban alikuwa na miaka mingapi? 96 ukiondosha 8 ubakia ngapi? Miaka 88. Na akazikwa karibu na msikiti, na msikiti kumechorwa abiati za Burda kama msikiti wetu wa Riyadh hapa. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiya tajimi walan tara min wali ghaira muntasiri bihi wala min adwi ghaira munqasimi ahalla ummata fi millati kallati halla malashbal fi ajami. Hata na msikiti wetu mwingine wa Kasufini, Masjidul Hussein, pia faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluq lam udanu fi ilmin wala karami wa kullu min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri wa rashfan. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Imechorwa katika msikiti huu wa Riyadha wa Malindi na msikiti wa Kasufini ambao ni Malindi. Kwa hivyo hili ni Burda na yasomwa ulimwengu mzima, yasoma Burda. Hakuna nchi hata moja kusoma Burda. Nchi si Kenya, si Uganda, si Tanzania, si Zambia, Mozambiki, Misri, Libya, Indonesia, London, Hijazi, kama Hijazi Saudia, Dubai, Abu Dhabi, kila mahali ulimwengu mzima wasoma Burda. Na wenyewe wengine husoma katika asubuhi ya siku ya Juma. Mombasa husoma Alhamisi baada ya Maghrib, na asubuhi siku ya Juma husomwa katika Masjidul Konzi. Hapa Malindi husomwa kila Alhamisi, Lamu husomwa, Kisumu husomwa, Nakuru husomwa, Nairobi husomwa kila mahali kwa soma Burda, Makindu husomwa Burda, na miji mingineo ambayo yasomwa Burda kila Alhamisi baada ya maghribi ama asubuhi wa siku ya Juma. Wengine soma alasiri Jumatatu, na katika wanazuoni wa Misri wakipenda kusoma siku ya Alhamisi ili wasome na sherehe. Na mpaka leo kwa soma Burda katika msikiti ya Misri kama Masjid Hussein, Masjid Sayyida Zainab na mingineo. Katika Sham kwa soma pande za Suria huko kwa soma Burda. Maghrib, Al-Maghrib Morocco kwa soma Burda. Kila mahali watu wasoma, Indonesia wasoma, Pakistan wasoma, India kwa soma Burda, Somalia kwa soma Burda, Habasha, Ethiopia kwa soma Burda, kila mahali sifa Mtume. Yaani ni Burda imepata kabul na ikibali kwa watu, watu wameipenda. Na kwa sababu ya kupata ikibali na kabuli ni kwa kuwa ule Abu Abbas Musi alikuwa shekhe lake Imam Muhammad bin Said Musiri alimpenda na akamwombea dua. Yaani ni Burda imeenea kwa sababu ya dua na ile baraka za Sheikh Abu Abbas Musi. Unajua mtu mara nyingine anaweza kutukuka na akapata jina na cheo kwa sababu ya ule wali mmoja, akamtunuku kwa dua, akamtunuku kwa jicho la rahma, akamtunuku kwa kumsomesha. Na ni wengi sana wamewahi kuitilia sherehe hii ni Burda, wengi sana. Mmoja Zaki Umbara akasema zaidi ya sherehe 20 zimetungwa za Burda, zaidi ya sherehe 20 zimetungwa za Burda, na watu zaidi ya 80 waliotunga kufanya takhmisi, yani kuitilia biati tano. Unajua kuna vitu vinaitwa takhmisi. Takhmisi ni kutia ubaiti wa Burda sadri, shaukatia wako, shaukatia na wako, shaukatia tena na Burda ukamalizia tena, mwisho kumalizia Burda. Yani mwanzo ni Burda na mwisho ni Burda, yani ukatia hizi pande zitano. Kwa hivyo hili ndio tumependa tueleze ili tujue Burda. Na Burda ina siri sana na ina faida nyingi sana, kama namna wanazuoni walivyoeleza katika faida za Burda. Mmoja alieleza, alitunga kitabu chake chaitwa Maghnaqis Al-Qabul fil Usul ila Ru'yat Sayyidina Rasul. Alieleza katika fadhila za Burda, akasema kwa kuwa ukisoma Burda utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mwenye kusoma Burda Lailatul Juma atamuona Mtume. Na akasema hata kama huwezi kusoma Burda yote, basi za kukariri ubaiti mmoja na ukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubaiti gani? Naam sara saifu manawafa arraqani walhubu ya ataridu ladhati bil alami. Ukisoma ubaiti hunu usiku wa Juma ukaukariri, yani kila saa soma naam sara saifu manawafa arraqani walhubu ya ataridu ladhati bil alami, naam sara saifu manawafa arraqani, yani ukausoma ono tu ukapata usingizi utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna ubaiti mwingine ambao kama Imam Busiri ametunga Alhamzia, mashairi mengine pia kuna ubaiti mmoja ukiukariri basi mara 47 pia utamuona Mtume. Laitahu khassani bi ruyati wajhi zala marau ashaqa, laitahu khassani bi ruyati wajhi, laitahu khassani bi ruyati wajhi zala an kulli man ra'ahu shaqahu. Yani natamani yeye anihusishe kumuona uso wake. Zala an kulli man ra'ahu shaqahu, mwenye kumuona Mtume hawi mbaya kabisa, atakuwa mwema. Basi ndio katika faida moja ya Burda, wewe ukariri na amtara pefu manawa farakani wa hubu ya taridu ladhati bil alami. Na katika faida yake nyingine ya Burda ambayo iliyoandikwa na al-Imam Al-Qutb Rabbani wal Haikal Samadani Sayyidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra, katika kitabu chake As-Safinatul Qadiria pia ameeleza faida za Burda, akasema qala Sheikh Al-Arif Abu Abdullah Muhammad As-Sakkak tilmidh Ibn Abbas Shari al-Hikami katika gongo la 105 ambaye As-Safinatul Qadiriya cha Sayyid Abdul Qadir Jilani asema katika iliyojaribiwa kuondosha shida na mambo ya mikasa na matatizo ni kusoma Burda, kwa sababu asema huyo Abu Abdullah Muhammad Sakak, huyo alitunga Burda alikuwa na nia mzuri na akaombewa dua na mmoja katika makutubu wa zama zake, Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu akamfungulia. Yani alipata dua ya kutubu. Kutubu mwenyewe nani? Abul Abbas al-Mursi. Wajua tarika zote kuna wali aitwa al-Qutbu. Tukisema al-Qutbu anaitwa kijingi. Kijingi wale watu wa zamani walikuwa wakisaga, wakitaka kupaza kunde. Wajua watu wa siku tena mambo kupaza, hutukua majiwe mawili, moja likawekwa chini, moja likawekwa juu, tena jiwe likana round, kisha na juu kukaekwa nini? Kigongo. Ikasasa wazungusha wewe. Ukilipia kigongo, zamani ndio kwa mablenda ni hayo, mablenda kusaga kwa nani? Jiwe katikati umekuwa kama shimo, batia kunde, kisha kufanya hivi. Ilikuwa tamu bajia za zamani. Sasa kila kitu ni blender, kila kitu. Mpaka nywele iko kwenye blender pia. Zikasagwa. Hujaona wanawake katika blender nywele kasaga. Hiyo sagwa kwa mkono tu. Ukaziona bajia imesagwa kwa jiwe, imepikwa kwa kuni, ukaziona bajia zina tamu, bajia. Lakini siku hizi mashini tu, kila kitu mashini. Mpaka kutamba kumekuwa mashini pia. Watu wameweka mashini. Kuna kwingine wameweka mashini mpaka ya kuosha maiti pia mashini. Bamtia tu maiti kwenye mashini. Ukimtia kitoka ashaosha, ashaveshwa na sanda pia. Kwa kwenye mashini. Mpaka mashini imekuwa mashini ya kuosha zombo pia. Baada ya zombo, baada ya kufua nguo, imetoa mashini ya kufanya nini? Ya kuosha zombo pia. Baada ya zombo tu kwenye kama ile nguo ile, ukitoa zombo zote shaosheka. Baada ya mashine ya binadamu tu kuogeshwa binadamu. Sio kwenye mashine ukitoka kushaoga. Basi na walivyoendelea mpaka watu wameweka mashine za mtumishi, marobot watumishi, atakuletea chai, atakuletea chakula, atakupikia, atafagia, robot si binadamu. Basi Burda ndio hiyo. Asema Abu Abdullah Muhammad Sakaki, zile shida zikishuka katika watu wa jimbo, asema mimi natawadha na naisoma, sisimi zile Burda, ila ile shida imeondoka na amani imepatikana kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema na mimi kwa mara moja au kwa saa moja naisoma nikiisoma tu. Asema basi ikiwa mtu pengine hana nafasi ya kusoma biati zote, basi amechagua biati maalumu, asema ukisoma hizo itakuwa pia umesoma Burda yote. Abiati 11, asema ukisoma hizo utakuwa umesoma Burda yote. Ni zipi? Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali muftahami, dama datu naswara fi nadimi wa kun ma shita mada fi wahtasimi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadun fayurib anhu natiqun bifami, famablaghul ilmi fi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim, wiqayatullahi aghnata mudha'afatin min ad-dururi wa an'ali min ar-rusumi, ma tamani daru naima wa shajartu bihi illa wa niltu jiwara minhu lam yudami, ya khaira man yamma malafuna sa'atahu sa'a faqa mutuni ainu rusumi, wa man takun bi rasulillahi nusratu in talqa al-usuf ya jami'a tajmi, hasha wa yuhrima raji makarimahu aw yarji al-jaru minhu ghaira muhtarami, ya akrab al-khalqi ma liman aludu bihi siwaka inda hulul al-hadith amimi, ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi al-karami. Katika fadhila za Burda na faida ya Burda, ukiweka katika nyumba yako, nyumba haingii moto, na ukiweka katika jahazi yako haizami, ukiweka katika gari yako haipinduki, ukiweka katika tukutuku yako haipinduki, ukiweka katika gari haipinduki, tukutuku haipinduki, yani ni kinga. Na ukiweka katika msafara usafiri nao hamunyang'anywi, hamuvamii na mashifta kwa sababu baraka.
Na ukisoma ukiwa na haja utazipata haja zako, na ukiwa na mambo yataka utayapata. Ina baraka nyingi, ina na kheri nyingi sana. Na kuna baadhi ya watu walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii kasida ikisomwa Mtume ikawa wenda rama, sallu ala Muhammad, Mtume tawajada, na Mtume alizipenda sana abiyati sita, akaenda rama sana, yote kwa kenda rama, lakini zile abiyati sita zilimpandisha shauki Mtume. Ni biati gani? Fakaifa tunkiru hubban baada ma shahidat bihi alayka udulu dami wasaqami faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin lam yudanu fahmi wala karami wa kullu min rasulillahi mutamikun gharfan min al-bahri wa rashfan min ad-diyami akun bi khalqi nabii zana khuluqun bil ismi mustamil bil husni mustamil bil bishri muttasimi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kazari fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karami wad dari fi himami. Hiyo ndio ya tano. Ya sita, fahuta kula fakhari. Make ya kwanza fakaifa tunkiru hubban, ya pili faqa nabiyina, ya tatu wa kullu min rasulillah, ya nne akrim bi khalqi, ya tano kasari fi tarafi, ya sita fahuta kula fakhari. Mtume aliona raha akacheza kwa beti hizi. Hili ndio uchache wa faida ya Burda. Na Sheikh Abdul Salam katika maneno yake akasema katika faida za Burda, ukiwa na shida msome Burda, kwa sababu kasida hii imekusanya mengi, ina faida nyingi. Mtu akiwa na shida akisoma, Mwenyezi Mungu ndiye shida zake na matatizo. Na ukisoma katika jahazi au boti kuna mawimbi, wataka kuzama, ukisoma basi utasalimika. Mgonjwa akisomea Burda upoa. Mtu akiwa na homa, akiwa mgonjwa, kaeni msomee Burda atapoa. Mtu akiwa amefungwa jela, msomeni Burda atatoka jela. Na ukichukua ukafanya ndo kama kitambulisho chako, ukisafiri bara, baharini, angani, utasalimika na vituko vya safari na utapata faida katika safari yako. Hii ndio katika faida ya Burda ambayo tunapenda kueleza. Na Burda kila ubaiti una faida, kila ubaiti na kila mstari una faida, bali wengine sema kila harufi ina faida. Katika Burda kuna faida, mtu aweza kumbogososha usingizini, ukamwekea basi fulani sasa kusema, ukamweza maswala akakwambia. Katika Burda ni kumuona Mtume kariri na amtara sefu manawa farakhani wal hubu yataridu ladati bil alami. Katika Burda kuna biati fulani ukiziandika ukaziweka nyumbani, basi nyumba ile haingii mwizi, mwizi haingii. Na kuna watu walijaribu haswa, mtu alisafiri akaweka biati katika mlango wake nyumbani kwake, ambapo kwa sababu ya hizo hata ukiweka katika chakula, hii chakula cha kuoza, mathalan mahindi, mtama, ngano, basi ukiweka haziozi. Yaani ukichukua karatasi ukiweka ndani ya mahindi hayaozi, wala mtama wala kunde wala mbazi wala pojo haziozi, wala maharagwe. Na viatu hizi ndio kinga za mwizi. Kwa hiyo bwana akaiweka nyumbani kwake, alipoiweka wakaja wizi bwana. Walipofika nyumbani wakasikia watu wazungumza, watakuja kusikia watu wazungumza, kaenda zao. Siku ya pili wakaja tena bwana, wakija kusikia watu wazungumza. Siku ya tatu wakaja tena, sikia watu wazungumza, wakaenda zao. Ule bwana amesafiri wiki mbili bwana, akirudi aona nyumba yake salama. Yule wale wizi akauliza, hawa jamaa hakusafiri? Kama safiri hapo, akaba wako safari wiki mbili. Akasema si kila tukija nyumbani tutasikia watu wazungumza, tena watu hawakusafiri. Alibandika abiati za Burda. Abiati ngapi? Ni zile abiati 8. Ukiziandika ukibandika kwenye mlango, mwizi haingii nyumbani kwako. Tarat qulubul ida. Ya kwanza, ya mwisho tarat qulubul ida. Ya kwanza ni umul jibalu. Umul jibalu fasalanu musadimahu madara minhum fi kulli musadami. Ya pili wasal hunaina wasal badra wasal uhuda fusulaha kila madami min alwaqami. Ya tatu almusiri albidi umrabada mawaradat min alida kula musabi min alimami. Ya nne walkatibina bi summi khati ma tarakat aqlamu ma'a jismi ghaira munajimin. Ya tano shakisi lahi lahum simatu mayizum walwardu yamtazu bisimani salami. Ya sita tudi ile kari au nasra shamu fatasabu zara fil akmami kula kami. Ya saba kana fi duri khailina yabturuba min shiddati alhazmi la min shaddati alhuzn.
Min shiddati alhazmi la min shadda. Moja ni shidda, moja ni shadda. Shiddati ukali wa msimamo, na shaddati ni kukaza ukanda. Kwa hivyo ni shiddati min shiddati alhazmi la min shaddati alhuzmi. Ya saba, kana fi dhuhuri alkhayli ilma, kana fi dhuhuri alkhayli naturba. Kisha kumalizia nini? Min shiddati alhazmi la min shaddati alhuzumi. Ya nane, twarat qulubu al-ida min ba'di faraka fama tufariqu baina al-bahmi wal-buhami. Basi hizi, na kuna tena viatu vingine, ikiwa mtu afanya masia wataka afanye twaa, ina kuna faida nyingi katika burda. Ingine ataka usidhurike, kama taka simba sikudhuru, basi nini wamantakum rasula nusratu intal khalutu fi ajami tanime. Ukisoma batini simba hawezi kukudhuru na mengineo. Hii ndio tumesema. Na ukisoma burda ukitaka umuone mtume utamuona. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, ukiwa na haja, ukitaka thawabu, ukitaka swala za mtume utazipata. Na katika burda pia kumewekwa as-salatu al-mudhariya, ya Rabbi salli ala al-muktari min mudhari, ya Rabbi salli ala al-muktari min mudhari wal anbiya wa jami rusuli ma dhukiru. Pia nao hii ina faida. Faida zenyewe alozitaja ni al-Habib as-Sayyid al-Allama Abu Bakr bin Abdurrahman al-Mansab al-Husaini, maarufu mwenye manswabu. Huyu mwenye manswabu ni katika mawali wakubwa, wanazuoni wakubwa walioko Lamu. Mwenye manswabu asema sasa tuingia faida ya al-mudhariya, ya Rabbi swali al-Muktari min mudhari. Asema mwenye kuisoma salatu al-mudhariya ataombewa msamaha na malaika 70,000. Na ukisoma kwa sababu atakaomuone mtume utamuona mtume. Na ukisoma basi utapatikana na ufukara na umaskini, yani utakuwa fukara. Mungu akufanyi maskini fukara. Na ukisoma utapata dhamana ya mtume, kwa utakuwa pamoja na mtume peponi. Na ukisoma wale malaika upata taabu kuandika thawabu, wale malaika mbingu saba na ardhi saba na ile katika arshi na kursi kuandika thawabu. Maana hakuna hesabu kubwa aliyoiandika kama Al-Busiri katika Al-Mudharia. Maana Mudharia ametoa hesabu, hakuna ijuao total jumla isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Mtoto hata mwanasayansi gani, hata ukapata kaunta gani hajui hesabu. Kwa nini? Kwa sababu ametoa hesabu kubwa sana. Ametoa idadi ya vijiwe, idadi ya majiwe, idadi ya mchanga, idadi ya nyota, idadi ya mimea, idadi ya mchanga mnene, idadi ya uzito wa majabali, idadi ya matone ya mvua, idadi ya miti na majani na harufu zinazosomwa zinazoandikwa, idadi ya wanyama, ya ndege, ya samaki, ya wanyama, ya majini, ya binadamu, ya malaika, ya kungu, ya atom wale, idadi ya tembe, ya shari. Hayo zote tutolee total moja, tujue vipi idadi yake. Idadi ya shari, nyele, minyoa, yani nyele, yani manyoa, mabele, yote ya.